Mjiandikishe. Ile ya zamani ambayo ilikuwa ya NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi, ilikuwa ni lazima uwe na uwezo, ilikuwa ni lazima uwe na pesa ndio uweze kujisajili. Hii ya SHA tumesema kila mwananchi ajiandikishe. Wananchi mko? Kila mwananchi afanye nini? Ukishajiandikisha, kazi sasa ni yangu na huyu junior, tupange mambo yenu ya matibabu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nimesema ya kwamba maneno ya madawa, zamani madawa ilikuwa inatoka kule Nairobi inaenda wote ndio ikuje hapa Emali. Sasa tumesema madawa ikitoka Nairobi moja kwa moja mpaka Emali. Madawa ikitoka Nairobi moja kwa moja mpaka dispensary, mpaka kwa health center. Hakuna tena maneno ya kuweka stoppage huko kwa county hospital. Tunaelewana? Nimekubaliana pia na huyu junior ya kwamba ile vifaa yote ya hospitali, MRI, CT scan, ultrasound, mambo ya laboratory, mambo ile ya theater. Sasa tuko na mpango ambayo hiyo vifaa yote bila ya kaunti ya Makueni kulipa, hiyo vifaa yote itakuwa kwa mahospitali yenu, ndio tuwe na vifaa ya kutibu watu wa Makueni County ambayo sasa italipwa polepole na SHA. Nyinyi mnanielewa jameni? Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Makueni, please, msiuze tena mali yenu kulipa gharama ya hospitali. Msiuze tena ng'ombe zenu kulipa gharama ya hospitali. Sasa gharama ya hospitali itasimamiwa na bima ya afya na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nijue kwa hii mkutano wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Naona mko chonjo. Sasa wacha niwapatie statistics. Hii Makueni County tayari wananchi 394,000 wamejiandikisha kwa SHA. Kwa wananchi 990,000. 40% ya watu wa Makueni tayari wamejiandikisha kwa SHA. Mimi nauliza wale wengine ambao hamjajiandikisha, mjiandikishe, kwa sababu mkijiandikisha mtatusaidia tuwe na data ya kupanga ile madaktari ngapi inahitajika, madawa kiasi gani inahitajika, hospitali na vifaa ya hospitali equipment kiasi gani inahitajika, so that we can plan your health. I am asking every citizen, every person in Makueni County, ujiandikishe ndio tuwe na uwezo wa kupanga matibabu ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mumenielewa jameni? Majirani zenu mtawaambia wajiandikishe, ndugu zenu mtawaambia wajiandikishe, marafiki zenu mtawaambia wajiandikishe, kila mmoja ajiandikishe, kwa sababu na kujiandikisha ni bure. Sisi hiyo ingine tutapanga. Watu wa Makueni tunaelewana? Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Emali, na nataka mnisikize vizuri. Wewe mwananchi, ukienda kwa hospitali ile inaitwa outpatient, uko na homa, uko na malaria, tumbo inauma, mgongo, sijui nini, uende kwa hospitali. Unanielewa? Hospitali ya county, hospitali ya mission, hospitali ya private, bora umejiandikisha kwa SHA hapo kwa outpatient, uende upigwe sindano, upatiwe dawa na utoke hapo uende nyumbani, mtu asikuulize pesa. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mtu akijaribu kukuuliza, mwambie rais wa Kenya aliniambia. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu kila najua bado tuko na mahospitali wanalipisha wananchi. Na mimi nataka niwapatie ilani hiyo mahospitali. Wacheni ukora, wacheni utapeli. Mambo ya malipo sasa inalipwa na SHA na sasa inalipwa na PHC. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize wananchi ya kwamba mambo ya afya, katiba ya Kenya sehemu ya 43, section 43 of the Constitution of Kenya mandates the government of Kenya to make sure that every citizen, irrespective of their social economic status, must have access to the highest standard of health in Kenya. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali ya county na ya national kuhakikisha kwamba mambo yenu ya afya iko sawa sawa. Na mimi tayari tumepanga, tumetengeneza sheria. Wewe kazi yako ni kujiandikisha, alafu uende hospitali, tutakushughulikia kutoka hapo. Watu wa Makueni tumekubaliana? Makueni tumekubaliana? Jambo la tano, mimi nimewakujia. Wananchi wa hapa waliniambia ya kwamba hawana ya mashamba yao. Nyie mnanielewa? Na kwa niko na title deeds 58,000 ambayo nataka kuwapatia watu wa Ukambani. Title deeds ambazo ziko tayari. Na saa hizi hapa tuko na title deeds 2,000 ya watu wa hapa. Wale watu mko tayari, mnajua title deeds zenu, mimi nimekuja nazo hapa. Kabla ya usiku ya leo kufikia kesho, kila mtu atakuwa na title deed yake, uende ujisimamie na uendeshe mambo yako. Mwisho, mwisho, vijana hoye! Vijana hoye! Vijana wa Emali muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Emali? Mimi nataka niongee na vijana wa Emali. Vijana muko? Mimi nataka niongee na nyinyi. Mimi ni rika ya baba yenu, si ndio? Mimi nataka ulize vijana, tuko na mpango mara nne ya wewe kujipanga na ajira, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba ile changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamemaliza shule hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kazi yetu ya kwanza ya kukaa ajira ya hawa vijana yetu ya housing, program ya markets, program ya hostels. Pale vijana saa hizi nikiongea na nyinyi tuko na vijana 600,000, 600,000 young people are working in the program of housing, markets and hostels. Kama wewe ni plumber, wewe ni carpenter, wewe ni mason, wewe ni electrician, wewe ni engineer, wewe kazi yako ni kujituma, uende uungane na hiyo kazi. Vijana mnasikia? Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba pia katika mitandao pale kwa Jitume Center, pale kwa ICT Hub, ile inaitwa Digital Jobs, mahali unaweza kufanya kazi kwa mtandao. Kampuni iko Marekani, kampuni iko Ulaya, kampuni iko Ujerumani, lakini unafanyia hapa Makueni na unapata pesa kila siku na kila mwezi. Mimi nataka niulize vijana wa Makueni, jipangeni na digital jobs. We have opportunities for you to work in the digital jobs ecosystem, either in an ICT hub or in a Jitume center or in a business process outsourcing company. Nyinyi mtajipanga vijana wangu. Jambo la nne, jambo la tatu, mimi nataka vijana tena muendelee kunisikiza, kwa sababu mambo katika dunia hii ni kujituma. Unasikia kijana? Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani. Lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Lazima ujitume bwana. Sijui kama tunaelewana. Mimi na huyu Alfred Mutua. Mutua yuko hapa, waziri wangu wa mambo ya labor na mambo ya migration. Huyu waziri Mutua. Tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya vijana mahali kazi itapatikana na huko vijana wataenda. Ikipatikana Emali mtafanya. Mtafanya hamtafanya? Ikipatikana Nairobi mtafanya. Ikipatikana Dubai mtafanya. Ikipatikana Ujerumani mtafanya. Ikipatikana Ufaransa mtafanya. Sasa tumefanya hivi. Tumeandikishana ile inaitwa bilateral labor agreement na nchi karibu 19. Mimi wiki iliyopita nilikuwa kule Qatar, mliniona. Tayari wamenipatia nafasi 13,000 ya vijana wa Kenya kwenda kufanya kazi huko. Tayari vijana 20,000. Sikizeni ndugu zangu watu wa Makueni. Tayari vijana 20,000 kutoka Kenya kwa miaka mitatu imepita wanafanya kazi kule Qatar. Na wale viongozi wa Qatar walinieleza hawa wa Kenya ni watu wa bidii, ni watu waaminifu, ni watu wa kujituma. Sasa tunakuambia rais, enda ututafutie vijana wengine 13,000. Tuko na nafasi yao hapa Qatar, wakuja waendeshe maisha, walipwe na madola, wajiinue, wajisimamie na wajenge taifa letu la Kenya.
Vijana wa hapa mko tayari? Katika hiyo program tunaita export of labor. Nataka vijana mnisikize kwa makini bwana. Tunaongea maneno ya muhimu sana. Nyinyi vijana mnanielewa? Katika hiyo program ya export of labor tumesaidia vijana tayari 430,000 tayari wanafanya nje ya Kenya for the last 3 years. Kuna wenye wanafanya kule Qatar, kuna wanafanya UAE, kuna wanafanya Saudia, kuna wanafanya Ujerumani, na hawa.